Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Bado tuendelea kuelezea maneno ya al-Imam Al-Hasan Al-Basri asema, ashibi nnasa bi ayi khuluqin shi'ta yashabunaka. Atwambia suhubiana na watu kwa tabia utakayo, na wao watasuhubiana na wewe kwa vile unavyosuhubiana nao. Kwa maana kwa namna utakavyosuhubiana na watu ndivyo utahisi wewe wasuhubiana na wao wasuhubiana na wewe. Haimaanishi ukimfanyia mtu uzuri na yeye atakufanyia wewe uzuri. Yamaanisha wewe ukiwa mzuri hata kufanyia ubaya, kwa sababu wewe ni mzuri, huoni kwamba yeye amekufanyia baya. Siku zote yule ambaye kwamba yeye ni mzuri haoni kuwa amefanyiwa ubaya, kwa sababu yeye ni mzuri. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yoyote ajaye kumfanyia ubaya, ye hamfanyii ubaya kwa sababu yeye si mbaya. Sasa wewe suhubiana na watu kuwa wewe ni mzuri, wakufanyia yoyote wewe hutaona ubaya, kwa sababu kwanza waelewa kwamba binadamu hawawezi kufanya utakalo wewe, wafanya watakalo wao. Kwa hiyo wewe waridhia baada ya kuelewa kwamba hawa walifanyalo lolote ni Mwenyezi Mungu amependa kukujaribu wewe mja wake, namna gani utatakabali matendo ya waja kukufanyia wewe. Wa ila utapata tabu, mbona wanifanyia hivi, mimi nawafanyia kila zuri, mimi nawaheshimu, mimi nawapenda, mimi nawasaidia, wao hata hawanijali. Kumbe wewe wafanya kwa malengo, hufanyi kwa kuwa wewe ni mzuri, hufanyi kuwa wewe wastahiki ufanye. Na ndio nikasema hakuna jambo zuri kama tenda wema wende zako. Ukitarajia tena feedback, pale ndio upatapo tabu. Yule mmemfadhili sana mimi, lakini hata asanta hakunipa. Umejipa wewe tabu. Lakini ulipofanya kwamba wewe umefanya la nuridu minkum jazaan wala shukura, basi hupati tabu, kwa sababu asli wewe hukufanya kwa ajili yake yeye, umefanya kwa ajili ya nani? Allah. Kwa hiyo siku zote wewe amiliana na watu kwa tabia utakayo, wao wataamiliana na wewe kwa ile tabia unaoamili. Ukiamiliana na wao kwa tabia mbaya, kwa kuwa wewe ni mbaya, utahisi kila nao kufanyia akufanyia ni mbaya. Ukiamiliana nao kwamba wewe ni mzuri, ufanyiwa lolote wewe hulioni baya, kwa sababu wewe ni mzuri. Mzuri haoni baya na mbaya haoni zuri. Hii ni kaida. Ule mbaya hata ukamfanyia kitu gani, atakuwa akikulaumu, mambo gani alionifanyia, apenda ajulikane, apenda watu wamse, la haula wala quwwata. Nimekwambia mimi nataka nitambulikane. Lakini kwa kuwa yeye ndani ya nafsi yake ameweka ana tabia ya suu dhanni, kudhania mabaya, hata ukimwangalia tu uniangalia salala, ana nini na mimi? Sasa wewe ukiangaliwa balaa, asikuangalia amekudharau, akuangaliao amekuhusudu. Hatufanye nini sasa? Basi watu wote wakikaa mbele yako wafinike mato. Hii ni tabia watu wanayo. Akitoka akipita mahala watu wakimwangalia, hii salala, hawana kazi, kaa kuangalia watu tu. Sasa wewe si umepita mbele ya macho yao, ulikuwa unataka waone nini? Wengine hata hawakukuangalia, ulikuwa kwenye movement ya sehemu wao wanaoangalia. Lakini ukiwa wewe si mbaya, yani katika moyo wako wewe safi, roho yako safi, yoyote wewe utakuwa ukibashir, pengine amenifananisha, pengine ameona mimi ni fulani, kama ananijua, huwa wewe wastabshir. Hata mtu akakutolea mato tu namna ile, na miskini hawezi kuangalia vizuri mpaka atoe mato. Lakini ukiwa wewe kwenye moyo wako na ule kudhania dhania vibaya, mtu ataka kuangalia hivi, angalia huyo anaangalia kwa dharau, akikuangalia hivi, angalia nivitolea vomato. Yani wewe hakuna hali hata moja ya ridhika kwako wewe. Kwa hiyo siku zote mtu wewe utakavyokuwa ndivyo watu wawaona wamekuwa kwako wewe. Na ndio kaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwa watu wote yeye Hawaonelei ubaya. Na ndio kuna kaida yasema hakuna kitu rahisi, hakuna jambo rahisi kama kumdanganya mkweli. Hakuna jambo rahisi kama kumdanganya mkweli. Sababu yeye hakuzoea kusema urongo. Sasa ambiwalo yeye huona ni kweli, lakini na hakuna kitu kigumu kama kumdanganya mrongo. Ah, bwana wewe hata urongo wako, kwa sababu yeye kila amezoea, kila alisemalo ni urongo, na huona kila mtu na yeye hufanya nini? Humdanganya. Lakini ikiwa wewe ni mkweli, ni rahisi kudanganywa, na wewe utaona umemdanganya, kumbe umejidanganya wewe miskini. Na ule mrongo henda akadanganya mpaka na yeye mwenyewe akajidanganya yeye mwenyewe. Sasa hata nakumbuka kuna kisa siku moja, Juha alikuwa nyumbani saa 8 kutaka kupumzika, watoto kawa hufanya fujo. Juha akatoka akamwambia, nyinyi hamujui leo Jubilee kuna wali bila kadi bure. Wale watoto wakaondoka, yeye alikuwa waondosha tu ndiani. Watoto wakaondoka wakachelewa kurudi. Juha akasema isikuwa kweli, na yeye akatoka akenda. Yeye ajua hakuna wali, amewadanganya tu, lakini ule urongo sikuwa, yani na ndio tabia ya mrongo. Kwa hiyo ukiwa mkweli, kila mmoja wamuona ni mkweli, na mpaka saa ingine utamwambia, ah, bwana mimi nilikuwa nafanya dhihaka tu na wewe. Ye hatukulii masala ni dhihaka, ye hatukulii masala jidia, kwamba wewe umemwambia ni serious, ni kweli. Lakini kuna watu wao kila uambialo yeye hatukulia ni dhihaka, haitakiwi. Hii ndiyo kaida. Unavyoamiliana na watu, unavyokuwa wewe waamili watu, ndivyo unaona watu wanavyokuamili wewe. Ikiwa wewe waona una tabia nzuri, wamuona kila mtu naye ana tabia nzuri, na hata akifanya baya, si maana mtu umemuona yuwaiba utasema ana tabia nzuri, la. Lakini wewe kuwa una tabia nzuri utaweza kumpa msamaha. Angalia, nikimalizia, Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ni sahaba huyu, alikuwa akitembea, jamaa akamuibia. Watu wakamwambia, hukumuona ule amekuibia? Akamwambia, aliwaambia vipi? La, hakuniibia, ana shida miskini, ametukua ende akatumie. Ya Rabbi, ikiwa ana shida basi mjalie imuondoshee ile shida yake, na ikiwa hana shida msamehe dhambi zake na ujalie ndiye mwisho kufanya tendo kama lile. Angalia, angalia namna gani wewe, tayari hawa ndio tabia yao, apitao mbwa kura, hawa hujepea hata wazazi wao. Umewaona tayari, utawahukumu, utawapatikana mambo, yani utawabandikizia na mambo hata hawana nini wamekufanyia wewe, kwa sababu wewe roho yako si safi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salat.